Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo ulimwenguni. Naitwa Sheikh Sharifu Majini International, bingwa wa kutibu maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, maradhi yasiyoonekana, maradhi ambayo yamekuwa yakiwasumbua wanadamu popote pale ulimwenguni ulipo, unapata tiba na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake unaweza kupona. Lakini leo nimekuja na njia nyingine ambayo nataka nitaje magonjwa ambayo kama yanakusumbua dawa yake ninayo. Narudia tena, haya ni magonjwa ambayo nimeyaandika katika karatasi maalum, ambayo magonjwa haya kama wewe upo popote pale ulimwenguni, duniani, ndani ya nchi na nje ya nchi, Afrika Mashariki, Marekani, bara la Asia pamoja na bara Arabu, kama magonjwa haya mtoto wako, ndugu yako, jamaa yako yoyote anateseka na maradhi haya, basi jua kwamba Sharifu Majini kutoka Dar es Salaam Tanzania, dawa yake ninayo. Magonjwa haya takriban 51 dawa yake ninayo. Narudia tena, maana niliandika makusudi ili mradi wewe ambaye umekuwa ukitaabika, ukisulubika, ili uweze kujua ni magonjwa gani ambayo nikienda kwa Sheikh Sharifu Majini nitatibika. Kwanza ni magonjwa ya majini. Kama una mtu anapandisha, kama una mtu majini yake hayataki kutoka, kama una mtu amefanyiwa visomo vya kila namna vya rukia, kama una mtu uchawi umekaa katika mwili wake kutoka hautaki, kama una mtu amepigwa majini ya kuwa kichaa, kama una mtu amepigwa zilzala katika nyumba yake, amepigwa uchawi katika nyumba yake, amepigwa uchawi katika biashara yake, amepigwa uchawi katika kampuni yake, amepigwa uchawi katika kila jambo analolifanya, basi jua dawa yake ipo. Kwanza kabisa ugonjwa wa kwanza tunazungumzia ugonjwa wa kipanda uso. Ugonjwa wa kipanda uso, umetumia dawa zote hospitalini, umetumia dawa zote za kienyeji, umetumia dawa zote za kizungu lakini kipanda uso hakiponi. Dawa hiyo ninayo, nitakapokupatia dawa hiyo dakika chache tu unapona moja kwa moja kipanda uso. Narudia tena, kipanda uso chochote kilichoshindikana, kipanda uso chochote kinachokusumbua, dakika 5 tu nikikupatia hiyo dawa na ukapaka, kipanda uso unapona. Kwa hivyo kuanzia leo, kwa uwezo wa Mungu, andika kabisa kwamba dawa ya kipanda uso ipo na utapona na maradhi hayo yataondoka moja kwa moja. Lakini kipanda uso hiki kinasababisha kukunjika ngozi ya mbele ya uso, na haswa huchangiwa na mawazo, mafua na baridi kali. Kipanda uso kinachangiwa na mawazo, mafua na baridi kali. Baridi kali watu mnaoishi Ulaya, baridi kali watu mnaoishi katika maeneo kama vile ya Mbeya, Arusha, Songea, kuna baridi kali, na maeneo mengineyo Sumbawanga, baridi kali. Kipanda uso dawa yake ninayo. Lakini dawa ya pili ni maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa yako ya aina mbili. Kuna maumivu ya kichwa yanayosababishwa na kazi ngumu, kuna maumivu ya kichwa yanayosababishwa na msongo wa mawazo, kuna maumivu ya kichwa yanayosababishwa na majini, kuna maumivu ya kichwa yanayosababishwa na kutupiwa vitu vibaya. Yaani wewe umetupiwa vitu vibaya, alafu vile vitu vibaya baada ya kutupiwa vinakuletea maradhi, tunasema maradhi ya kichwa. Aina hii ya maumivu ya kichwa hutokea ndani ya mishipa ya kichwa ya kusafirisha damu, na mara nyingi huleta mpaka ubongo wa medula oblongata, unaweza ukakupelekea wewe kuwa katika hali ya utahira. Unaweza ukawa katika utahira au katika kudata.
Yaani kuna mtu anapata utahira mpaka anadata. Ndio tunasema kwamba maradhi ya kishaitani, maradhi yanayosababisha kwamba mtu huyu anakuwa kichaa, dawa yake ninayo. Na kurudia tena, dawa yake ninayo. Ukitumia jua kabisa kwamba tatizo la kichwa limeisha. Dawa ya tatu tunazungumza kwamba kipanda uso hiki cha pili ni kipande cha kichwa, yani kipanda uso kinakuja kipande cha kichwa karibu na jicho, karibu na jicho. Lakini kipande hiki cha kichwa kinachouma kinadumu kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana, kupelekea kuacha shughuli zako. Kwamba kuna mtu kama amekaa ofisini anadili na mabilioni ya pesa, kichwa hiki kinaweza kikawa ni kichwa cha kurogwa, kinaweza kikawa ni kichwa cha mashaitani, kinaweza kikawa ni kichwa cha majinamizi, kinaweza kikawa ni kichwa cha kupigwa uchawi wa kutupiwa kwa njia ya kichwa. Jua kabisa kwamba Sharifu Majini dawa hii ninayo na nitakutibia na utapona kwa uwezo wa Allah. Lakini ya nne, maumivu ya kichwa ya kawaida, kwamba wewe umekuwa na maumivu ya kawaida ya mara kwa mara, maumivu ya kichwa, jua kabisa utakapotumia dawa hiyo utapona na nitakusaidia kwa uwezo wa Mungu, matatizo haya jua kwamba yameisha. Lakini kuna matatizo ya ubongo, ubongo wa nyuma. Hili ni tatizo ambalo mtu humpelekea stroke. Yaani unapopata matatizo ya ubongo wa nyuma, kuna ubongo wa medulla oblongata, tunazungumzia ubongo wa nyuma, hupelekea stroke, mapungufu kama vile utahira. Endapo atakuwa na tatizo sehemu hiyo, anakosa usingizi. Unapopata matatizo ya ubongo wa nyuma, unakosa usingizi. Kuna watu usiku hawalali, kuna watoto usiku hawalali, kuna watoto ni matahira, kuna watoto wana dalili za kuwa matahira, kuna wazee wana dalili za kuwa matahira kwa sababu ya tatizo la ubongo wa nyuma. Dawa hiyo ninayo, nikikupa itakusaidia, kama ni mtoto wako, kama ni baba yako, kama ni mama yako, tatizo hilo la utahira au tatizo la kupelekea ubongo wa nyuma, basi litakuwa ni lenye kuisha na usingizi utapata, kwa sababu kuna wengine usingizi hawapati. Lakini dawa ya sita ni mafua. Ni matatizo ambayo yamekuwa na vyanzo mbalimbali, kuwa huwa na baridi mara nyingi, huandamwa na homa, kichwa kuumwa, maumivu ya misuli. Mafua yakija, kuna mwingine anamletea homa, yanamletea maumivu ya misuli, yanamletea maumivu makali kiasi cha kwamba mwili wake unakuwa mpaka wa baridi. Kuna dawa nikikupa, aidha iwe ya magome, aidha iwe ya mzizi, aidha iwe ya mafuta, ukitumia tatizo hili litakuwa ni lenye kwisha. Lakini pia saba ni kifua. Kuna kifua cha kubana, kuna kifua cha kukereketa, kuna kifua cha kukohoa, kuna kifua cha watoto wasiopona, kuna kifua cha watu wazima, kuna kifua cha kila namna, kuna kifua cha pumu. Hizi zote kama zinakutesa popote ulipo, jua kwamba nitakupa dawa na itakusaidia kwa uwezo wake Mungu kuondokana na hilo tatizo. Lakini nane, fahamu ni kupoteza mawasiliano kwa moja katika organ za mawasiliano, mfano ubongo. Kuna mtu anapoteza mawasiliano katika ubongo wake, organ yake haifanyi kazi vizuri, inapelekea mpaka darasani anafeli, inapelekea mpaka shule apate ufahamu mzuri. Moja katika organ kubwa ambayo inakuwa tunasema kwamba katika nerve zake hazifanyi kazi vizuri, ubongo haufanyi kazi vizuri. Kupoteza mawasiliano katika organ za mawasiliano, mfano katika ubongo, ubongo wako unapoteza mawasiliano. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo tatizo hili linaweza likakuletea maradhi au linaweza likakusababishia wewe kuharibikiwa baadhi ya mambo yako. Ukiona kwamba una tatizo kubwa katika organ, jua kabisa kwamba Sharifu Majini dawa yake anayo. Lakini tisa, kukosa usingizi huchangiwa na mawazo haswa. Kuna kuchangiwa na mawazo. Kama wewe mawazo yako ni mengi sana, jua kabisa kwamba tutakusaidia kwa tatizo hilo la kukosa usingizi. Lakini kumi, ndoto mbaya, kuota ndoto za kutisha. Kwa wale ambao wanaota ndoto za kutisha, ndoto za kutisha hizi ni ndoto ambazo tunasema za kukimbizwa na simba, za kung'atwa na nyoka, za kuona majinamizi ya usiku, za kuona wachawi. Kuna watu wanaona wachawi wa usiku, kuna watu wanaona wanga wa usiku, kuna watu wanaona mizimu ya usiku, Kuna watu wanaona makafara, kuna watu wanaona watu wanatembea uchi usiku, kuna watu wanaongea peke yao usiku, kuna watu watoto wao hawalali usiku, kuna watu majumba yao wanaona vitu vya kutisha, akiingia katika nyumba tu anaona ndoto za kutisha. Jua kabisa kwamba tatizo la ndoto yako hiyo, dawa ninazo na nitakusaidia na utapona. Kama tatizo liko katika nyumba, kama tatizo liko katika body structure yako, kama tatizo liko kwa ndugu yako, kama tatizo liko kwa mtu yote, dawa hizi ninazo na nimeandika maradhi haya makusudi ili kila mmoja atakapoangalia video hii ajue kabisa kwamba fulani ana tatizo fulani, ajue kwamba ametaabika hospitalini, ametaabika kwa waganga, ametaabika kwa makuhani, lakini hakupona. Ajue mimi nitamsaidia na atapona. 11 ni utumbo mpana, kuwa na matatizo katika utumbo mpana ambao huhifadhi chakula kwa muda mrefu. Kuna utumbo mpana na utumbo mdogo. Tatizo hili linapelekea mpaka vidonda vya tumbo, linapelekea asidi. Jua kuna dawa maalum nitakupa, ambayo dawa hii ni mchanganyo wa asali. Utakapoitumia asubuhi, mchana na jioni, itakusaidia na kulainisha vyakula vyako na kulainisha tatizo la utumbo mpana ambalo wengi hupelekea mpaka wanaenda wanakatwa, wanafanyiwa operation, anawekwa kipande kingine. Itakusaidia na utapona kwa uwezo wake Allah. Lakini tatizo la 12 ni jicho la kushoto. Jicho la kushoto kucheza mara kwa mara. Huu ni ugonjwa. Usipende kuona kwamba jicho lako la kushoto linacheza mara kwa mara. Linaweza likaja likakusababishia matatizo makubwa. Linaweza likaja likakupa ishara mbaya katika maisha yako. Linaweza likaja likakupa misukosuko mibaya katika maisha yako. Jua litakusaidia na utapona hilo tatizo. Lakini tatizo lingine ni jicho la kulia husababisha matokeo ya ugonjwa wa mtoto wa jicho mpaka kansa ya jicho. Jua kabisa tutakupa mafuta maalum ambayo yatakusaidia wewe kuweza kupona katika hilo tatizo lako. Tatizo la 14 ni presha ya kupanda. Yako majani maalum yanaitwa Auraku Musa. Nitakusaidia kukupa majani hayo ili kusababisha presha yako inayopanda isiweze kupanda, ikawe katika level inayostahili. Wewe mwenye presha ya kupanda unataabika kwa kutumia dawa za kizungu, unataabika kwa kutumia dawa za kila namna, nitakusaidia na presha yako itakaa sawa. Lakini wewe mwenye presha ya kushuka 15, pia na wewe hatutokuacha, tutakusaidia kwa kukupa dawa maalum ya Auraku Musa. Inasaidia kushusha presha, inasaidia kupandisha presha, inasaidia kuweka presha katika wastani wa kawaida. Na wewe tutakusaidia na kwa uwezo wake Mungu utakuwa ni mwenye kupona. Lakini kuna maumivu ya kichwa yasiyoacha, kichwa kinakuwa mpaka kinakula ganzi. Ili ni tatizo kubwa, linaweza likapelekea mpaka ukapoteza fahamu na ukazimia. Kuna mtu anazimia mpaka siku tatu mpaka wiki, na wewe tutakusaidia ili uweze kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. 17, inaweza kuwa matatizo ya akili haswa kutoka katika organ mbalimbali za mwili. Matatizo ya akili ambayo tunaita left brain. Haya matatizo ya akili yanamjia mtu mara kwa mara. Tutakusaidia na wewe ili uweze kuwa na tatizo lako ili likae katika hali iliyokuwa nzuri. 18 ni diarrhea. Kuna yule ambaye anaharisha mara kwa mara, hakufungi, akila chakula chochote anaharisha. Jua kabisa kwamba dawa hiyo tunayo, tutakupa magombe maalum, utaenda kuchemsha na itakusaidia kukata hali hiyo ya kuharisha. Lakini kuna mtu anaharisha. 19, kuna mtu anakosa choo, kukosa choo. Wewe unaikosa choo, tutakupa pia mizizi maalum ambayo mizizi hiyo ni mujarabu, itakusaidia katika kupata choo na kulainisha choo. Kuna mtu akienda chooni anapata tabu kubwa sana ya kupata choo. Lakini 20, kuwa na maumivu makali sana wakati kichwa chako unapokuwa unakula chakula au unapotulia au unapofanya jambo fulani. Haya maumivu makali ya kichwa, umeshatumia dawa za hospitalini za kila namna, tutakusaidia na nitakupa dawa maalum ya mafuta ya fimbo ya Musa, utapaka na yatakusaidia. Kama ni mtoto wako yatamsaidia, kama ni mama yako yatamsaidia. 21, uvimbe. Lakini uvimbe huu ni maelezo ambayo tunakupa uvimbe katika uzazi au uvimbe katika mirija ya uzazi au uvimbe wowote ule. Uvimbe huu hautakiwi sentimita zake ziwe kubwa za kufanyiwa operation. Uvimbe unaoanza, kama una uvimbe unaoanza na ukahisi kwamba wewe una uvimbe, tutakupa dawa ambayo itatoa na kulainisha na kuondosha huo uvimbe. Lakini kuna 22 kibofu cha mkojo. Kuna wengine na matatizo ya kibofu cha mkojo. Ukiwa na matatizo ya kibofu cha mkojo, tutakupa dawa maalum, utaenda kuchemsha, utakunywa siku 21. Lakini kuna watu wana matatizo ya kidney, figo, kutoa kemikali katika product ya waste, katika mkojo, kusafisha damu. Tatizo la figo ni kubwa sana, linapelekea watu mpaka wanaenda kusafishwa kwa mamilioni ya pesa katika hospitali mbalimbali duniani, na baadaye hupelekea mtu mpaka figo anaweza akafa kwa sababu ya figo. Jua tatizo, dawa hii tunayo, ni majani maalumu, utaenda kuchemsha kwa ajili ya kusafisha kemikali na kutoa mkojo mzuri na kusafisha damu. Lakini kuna tatizo la nguvu za kiume, tutakupa dawa maalumu ambayo ni ya maji, utaenda kutumia kwa muda wa siku 7 na tatizo hilo litakuwa ni lenye kuisha. Ndugu yangu mpendwa, kuna matatizo ambayo yanatokana na mgongo. Haya matatizo pia dawa yake tutakupa ili uweze kuepukana na matatizo makubwa yanayofanya mgongo wako kuwa mzito. Unapolala ukiamka asubuhi unasikia maumivu makali ya mgongo, unasikia mgongo wako na matatizo makubwa, na ndio maana huwa tunawashauri watu wawe wanafanya hijama kama wana uwezo ili kwenda kutoa sumu iliyokuwepo mwilini. Lakini matatizo ya mifupa haswa katika miguu, mifupa kipindi cha baridi, mifupa kwa watu wazima, mifupa kwa vijana, mifupa kwa watoto, siku hizi matatizo ya wazee mpaka watoto wanauma. Tutakupa dawa ambayo itakayoenda kukusaidia katika kupaka na kuchua, na tatizo la mifupa litakuwa ni lenye kuondoka. Lakini kuna tatizo la moyo, organ muhimu. Moyo na organ zote katika moyo muhimu katika mwili ambazo ni muhimu sana. Matatizo ya moyo, moyo kwenda mbio, moyo kupiga, moyo kuwa na maumivu makali na organ nyinginezo katika mwili. Tutakupa dawa ambazo zitakusaidia wewe ndugu yangu ili moyo wako urudi katika mapigo yanayostahili. 30 ni hali ya uchovu baada ya kufanya kazi kwa nguvu. Kuna mtu akipanda ngazi tu, kuna mtu akifanya kazi ya kulima, kuna mtu akifanya kazi ya kufagia, kuna mtu akifanya kazi ya kupika anapata maumivu makali. Dawa hizo tunazo, tutakupa. Lakini kuna tayari uchovu wa kawaida, wewe ambaye unapata uchovu wa kawaida pia dawa hizo tutakupa. Lakini kuna wale wana matatizo ya pua, kuema kwao kunakuwa ni tabu, dawa hizo pia tunazo. Lakini kuna matatizo ya utenganifu wa mfumo wa pua, pua za wengine mpaka wanaenda wanakatwa nyama katika pua zao, wana matatizo makubwa katika mfumo wa pua. Lakini kuna matatizo ya hewa, pumzi na usafirishaji wa kwenda kwenye mapafu. Ipo dawa ambayo tutakayokupa itakusaidia kwenda katika mfumo wa mapafu yako na mapafu yatakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini mapafu haya kuchuja hewa safi na kuchuja hewa chafu huhusika na mfumo mzima wa pumzi, hewa safi na hewa chafu. Tutakupa dawa ambazo zitakazokusaidia. Lakini matatizo katika mirija ya chakula, kinywa mpaka tumboni. Watu wengine matatizo ya tumbo, mirija, utakataji, utaketishaji wa chakula kwake unakuwa ni tabu, vidonda vya tumbo. Hii dawa pia ipo, tutakupa. Lakini tatizo la mmeng'enyo wa chakula, kuna mwingine akienda chooni anatoa chakula kama kilivyo, hakipati mmeng'enyo unaostahili, na wewe tutakupa dawa zitakazokusaidia. Lakini matatizo katika mchujo wa damu hupelekea mwili kuwashwa, mwili unawashwa na kadhalika, unajikuna, unaambiwa damu chafu, damu nyingi au damu chafu. Tatizo la damu, tutakupa dawa maalumu ya majani ambayo utaenda kuchemsha, utakunywa katika kusafisha damu yako. Lakini kuna tatizo la stomach, tumbo na maelezo yake ya ziada. Kuna tumbo kuuma chini ya kitovu, kuna tumbo kuuma juu ya kitovu, kuna tumbo kuuma kawaida ukishakula, kuna tumbo kushiba ukishakula kidogo, nalo tutakupa dawa itakusaidia. Lakini kuna tatizo la sumu kuingia katika ini. Mwanadamu unapokula baadhi ya vyakula vina sumu, sumu ile inapelekea mpaka inaleta athari katika ini. Tutakupa chakula, tutakupa dawa ambayo sumu ile itakuwa ni yenye kuondoka. Lakini tutakupa chakula, myeyusho wa chakula katika myeyusho wa chakula bi maana wanga katika fati zako, tutakupa ili uweze kukaa sawa. Ni dawa maalum ya unga, utakuwa unakoroga unakunywa kwa kutumia maziwa ama asali ama maji, itakusaidia. Lakini tatizo la utumbo mdogo nalo kama unalo tutakusaidia. Lakini kuna tatizo la pumbu, pumbu moja kuwa kubwa, korodani kuwa kubwa ama ndogo.
Tutakusaidia. Samahani nimetumia lugha hiyo, lakini tunasema korodani kubwa ama korodani ndogo ama korodani kubana ama korodani kuuma wakati wa baridi ama wakati wa maeneo ambayo watu mnaishi sehemu mbalimbali Ulaya kama vile Mbeya nimesema na Sumbawanga na maeneo ya Arusha. Na tatizo la figo nimeshalizungumza, lakini utumbo wa kuhamisha chakula nimeshazungumza, na kuna tatizo la diabetes, utapiamlo, nalo pia tutakupa dawa zake. Lakini kuna tatizo hili la kukosa choo nimeshalizungumza, lakini kuna tatizo la uterus, mfumo wa mimba, tutakupa kwa yule ambaye anakosa kutunga mimba. Aidha, kama uko popote, tafuta majani ya mwembe, nitakuelekeza, lakini na dawa maalum ambayo nitakayokupa pamoja na majani ya mwembe utatumia ili kuweza kupata mimba na mimba zako zisiweze kuharibika, kwa sababu subiani pamoja na mahaba pamoja na jini ankisi na pamoja na jini ankisi, hawa wamekuwa wakiharibu mfumo wa uzazi au mfumo wa ovari katika mbegu za kike na mbegu za kiume. Na kuna tatizo la wanawake kuuma maziwa yanakuwa ni yenye kuuma. Lakini kuna matatizo ya chini ya unyayo, nayo yamekuwa ni matatizo makubwa yakiwasumbua wanadamu. Kwa ujumla, nimezungumzia body structure yote ya mwanadamu, ukitoa matatizo ya kichawi, ukitoa matatizo ya kijini, ukitoa matatizo ya kibinadamu ambayo umehangaika katika hospitali zote na umekosa dawa, dawa zake tunazo. Leo nimeeleza kwa kifupi magonjwa 54 ambayo magonjwa haya 54 dawa zake, kama ni magome tunayo, kama ni mizizi tunayo, kama ni dawa ya unga tunayo, kama ni dawa ya mafuta tunayo, kama ni dawa ya konde tunayo, kama ni dawa ya maji tunayo, na kama ni dawa ya kisomo tunayo. Kwa hivyo kazi ni kwako popote ulipo katika maradhi ambayo niliyasema. Aidha, kama kuna maradhi sijayasema na wewe unayo, basi utaniambia ili tuweze kukusaidia na wewe uweze kupona na kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa maradhi haya ambayo nimeandika katika karatasi, nina imani wale wanaosikiliza kipindi hiki, kama si wote basi ni wachache katika maradhi niliyozungumza utakuwa unayo. Na kuna maradhi ya watoto kuanguka shule, kuna maradhi ya watoto kutokuwa na ufahamu, kuna maradhi ya kupiga kelele peke yako usiku, kuna maradhi ya kulia peke yako, kuna maradhi ya kwenda chooni, ukienda chooni unataka uvute sigara, kuna maradhi ukienda chooni unataka ukae muda mrefu, kuna maradhi ya kukaa ambayo unapokaa unajihisi kwamba wewe kama kuna watu wengine wamekaa kwa niaba yako, mko pamoja mnaongea. Na kuna maradhi ya kuitwa, ukiitwa unaitikia, anayekuita humuoni. Ndugu yangu, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok, kote niko, utapata faida. Niulize maswali yako ya ndoto, niulize maswali ya maradhi yako ambayo umeteseka nayo, niulize maswali ya biashara yako unayoifanya ambayo umedumu nayo kwa muda mrefu, niulize maswali ya kiwanda chako ambacho kinachezewa na wachawi, niulize maswali ya nyumba yako ambayo watoto usiku hawalali, nitajua namna gani ya kukusaidia. Niulize maswali ya hasara ambazo umezipata, vipi tutakusaidia.